Ile shida ya baba ya Kaluma Boy, ule jamaa mwenye baba yake akona stroke,
I'll be alright. I'ma be alright. Tell me say you're leaving, you tell me say you're leaving, girl.
eh? Ile ugonjwa inaweza tibika hapa West Pokot, very simple, eh? So mkimaliza kwenda kumchangia huyo jamaa tarehe 28 this month, mrudishe yeye hapa West Pokot, eh? Ile ugonjwa wanatibu haraka sana huko. Tena the expense ni kwamba wananunua tu mbuzi, alafu kuna shosho fulani anatoka hapa chini, anakuja anachukua mzee, anamsungusha kwa miti fulani, eh? Kwanza ile si ugonjwa kwa West Pokot, tunasema kwamba radi imekupiga kofi, eh? So wanatoa hiyo mashetani ya radi yenye imefanya mtu hivyo, na si ushirikina, ni traditional medicine. Hiyo ndio walikuwa wanatumia kitambo. So manze, Kaluma Boy, kuwa na hopes babako atapona. So kazi wewe leta tu hapa West Pokot na hiyo mambo inaisha. Na Pokot Fest manze inafaa tuende tu at least to impress vitu kama hizo. That is a traditional medicine. Our grandfathers walitumia hiyo. Hiyo ndio vitu tunafaa kuenda ku ya unaona kibuyu, eh? Hiyo ndio vitu tunafaa kuenda kufanya kwa Pokot Fest tarehe 8 Novemba. Ya Prince Mwiti, Prince Mwiti. Sijui ni nini limekuleta comment section yangu, but wacha nikwambie ukweli, eh? Kitu ya kwanza, hii ni West Pokot, sio Ukambani. Kitu ya pili, sisi West Pokot tunaua wachawi. Hatuwezi waweka wachawi, tunawaua, tunatumia watoto wake. Kukipatikana na mchawi, watoto yake wanamnyonga. Kijiji mzima inakuja inaforce watoto yake wamnyonge. Kama ni baba wanamnyonga. Yeah. So hii yenye tunakwambia it's a traditional medicine. Eh? Huyu ni shosho ambaye alipewa kipaji na Mungu ya kufukuza, kutoa ugonjwa kama hiyo ya inaitwa stroke, ya. Ya na zingine si hiyo peke yake, hata wazimu mwenye ako na vitu anaona vitu zake, hizo ni vitu zinafanya ya wachawi ya hawa wenda wazimu yao ni tofauti. Mambo ni mingi, so si uchawi. It's called ni gift kama prophets. It's a gift from God, gift of the Holy Spirit. Si ingine ya uchawi, yenu ya Ukambani. Yeah, so get the difference. So baba ya Kaluma Boy utapona. Meanwhile mwende mchangie, hatukatai, mwende mchangie yeye apate hiyo pesa pia, alafu mpeleke hospitali by the way. Mkishamalizana na hospitali, kujeni kwenye tuko West Pokot.
Hey guys, hii nayo lazima tuone reaction za watu 'cause hey, it's fire. So kuna huyu Senje, hey, the one and only Mudaku wa Gulf anasema wacha ukweli kijana, sisi Waluhya tunaendanga kwa Omurembe bila nguo, tunazunguka mti then mafita ya kondoo wanakamua wanamwaga kwa shimo ya matako then ana sita hewa anapona. Hey, Jehova, Jehova, hayo ni makubwa. Mwingine anasema it's true. Najua watu wengine wanachukua ni jokes tu. Visit Pokot Rad with your dad, Karma Boy. Aha. I was born in West Pokot and yes, it's true. Aha, kuna mwingine hapa anasema yes, my dad was treated with an old lady in West Pokot. Oh my God. Aha, anasema imfikie Myra, I wanted her well for her kids. Aha, Leech Karma Boy if you can. Oh my God, 'cause for them to believe it can be hard. Aha. Mwingine anasema ati mkimaliza kumchangia mlete. No weapon formed against Kaluma Boy, mchango shall prosper. Yeah. Mwingine anasema West Pokot iko Kenya. People have gone to schools and there is no cure for stroke, only management. Aha. Mwingine anasema breaking news, West Pokot hakuna wagonjwa wa stroke. Oh my God. Aha. Mwingine anasema West Pokot ni kubwa, location juu we may help others. Aha. Mwingine anasema leta dawa kwao, anamwambia toka mahali huko. Acha kutusumbua. Kuja na dawa mpaka kwao. Mwingine anasema my aunt alitibiwa stroke huko West Pokot na alipona, ako fine hadi sai. Ni praise. Karas Page. Hata haieleweki hiyo. Mwingine anasema mtu anikonfirmie ni ukweli, nishughulikie baba yangu, it's been 10 years. Oh my God. Mwingine anasema mnataka kustua, Mnataka kumstua na mlio wa bunduki. Mwingine anasema wewe leta dawa na shows 28, wacha maneno mingi. Anamwambia mkuje na dawa hiyo date yenye tunaenda huko, Mkuje na dawa na huyo shosho. Traditional cure are always 100%. Aha. Hawezi elewa ni kwa nini inaitwa the land of hidden treasure. Mwingine anasema, and guys, don't think ni content, it's true. Mwingine anasema, why do I have a feeling that you are saying the truth? Aha, kuna watu wanaamini. Mamangu ako na stroke, anaweza tibiwa pia. Aha. Nakwambia hapa kuna mtu ataomoka bana, kuna mtu ataomoka tu kimchezo mchezo. Mwingine anasema nilisikia kuna mama anatibu stage 2 cancer huko West Pokot area. Yeah. Hey, we, my God. Tangu Wapokot wa shoot baba yangu akufe, nikiona na wachukia sana. Oh my God, pole. Hakuna place pesa itatoa, ni buzi tu ya kutumia. Ah, oh my God. Huyu anasema watu wasijali ati mambo ya pesa, ni buzi tu peke yake. Kwani hiyo buzi si pesa? Na venye siku hizi buzi zimekuwa expensive, my friend. Siku hizi buzi moja unapata ni kutoka around 8K kwenda juu. Hey, hiyo pia ni pesa eh? Niambie ule mtu akipelekewa buzi kila wakati, ai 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 ai, huyo mtu life yake yani anaishi tu kukula buzi. My dad have been sick for 3 years now. Aki help if it's true. Ningetaka my dad apone. Oh my God. Any kidney failure wanatibu. Oh my God. Wakenya ni wagonjwa tafadhalini. Oh Mungu tukumbuke. Ah, kijana utakufa vibaya wewe. Please Mwiti akakomenti kwa hii akasema peleka uchawi huko. Hey, please Mwiti jamani. Mwingine anasema peleka hiyo dawa hospitali, wagonjwa ni wengi kama yeye. Oh my God. Mwingine anasema my aunt alipelekwa place ingine West Pokot 2017 akiwa na stroke na alipona, but I don't know the place juu alipelekwa na wazee wa home. Kama ni hiyo place I highly recommend. Oh my God. Ah, kuna mwingine hapo anasema ni ukweli. But bona useme aletwe after kumchangia. Ah, cause ilikuwa already planned. Huyu anasema cause unajua hii kitu imetrend ile time watu wameplan ndio imetrend sana. Sasa maybe aliona kama bado watu wanaenda kuchanga. Ama ni ukweli guys? Mwingine anauliza inawezekana ikuwe ni ukweli. Huyo shosh itabidi pia yeye atembee Othaya. Aende huko Othaya. And guys, achani niwaambie, do you remember the situation of Ezekiel Otuoma? Venye watu walimuadvise Rachel Otuoma. Venye Rachel alitoka hapa akaenda kwa Kakande, akaenda kwa Pastor Ezekiel. Imagine mpaka kwa Pastor Ezekiel, na venye watu wa Pastor Ezekiel wanasemanga, hey, hey, kama wewe ni mgonjwa enda kwa Pastor Ezekiel. Tu kitu hivi kwa mtandao ukiona mtu mgonjwa hakukosangi comment ya enda kwa Pastor Ezekiel. Ukiona tu mtu mgonjwa hivi haikosangi comment ya nini ya enda kwa Kakande, eh? Nini kama hizo, watakuombea utapona. Guys, let me tell you my opinion, okay? Mimi naamini Mungu. God heals, okay? It just takes time. Enda hospitali, tibiwa and muombe Mungu. Hii mambo ingine yote tuiweke kando. Although pia kuna mila like family, okay? Kuna mila zingine za kifamilia sometimes huwa zinafanya, because I remember way time back, I think it's like around 10 years to 15 years ago, hapo hapo, my brother alikuanga anasema kila wakati, na alikuwa mgonjwa anaumwa, and serious, ungeona huyu mtoto anaumwa. So my mom alikuwa anashinda kuuliza mbona mtoto anaumwa, mbona mtoto anaumwa. So mtu mwingine akakuja akamwambia mchukue mtoto umpeleke aende akasalimie guka yake. So mamangu akafanya tu hivyo, wakatoka wakaenda kwa guka yangu. Sasa venye walifika pale, imagine walienda tu wakamsalimia, hakuna like yani like kubeba kitu, ni ile tu kwenda tu kawaida, cause alikuwa anakaa distance na sisi. So venye walirudi, from that day mtoto hajai tena kusema anaumwa, na ikaisha hiyo kitu, na ikaisha kabisa mpaka wa leo. So pia kuna mila zingine pia ukifanya unapata you are relieved maybe kwa ugonjwa and whatever, but hii ugonjwa yake guys ni serious. Unaona stroke, my friend, stroke is not a joke, okay? Na pia mnasahau like stroke kuna side bill, kuna side stroke inaweza ikakugonga and you will never never recover. Itakuwa tu unaimanage and you will never recover. And pia kuna side yenye stroke inaweza ikakugonga na pia ukue una survive, yani huko tu imekugonga but you are there, okay? And for sure pia kuna stroke italingana pia na mwili yako and healthy. Ikikugonga You can manage, mnaweza omba, 'cause I remember kuna msichana mwingine, by the way, na alikuwa mdogo tu, akapigagwa na stroke, as in yani mpaka mdomo ikakageuka kabisa. Huyo, imagine huyo msichana tu ni ile tu maombi na akarudi normal. Until today ako sawa, hata huwezi sema alikuwa amegongwa na stroke. Yeah, so mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mimi namwishia tu Kaluma Boy. Kaluma Boy, oh my God. Nasoma comment hapa nacheka. Kuna mwenye anasema mko na dawa ya kudeal na ex. Imagine. So mimi Kaluma Boy, I'm just wishing his father all the best. Mungu amponye, 'cause Mungu ndio ako na dawa. Mungu ndio ako na dawa. Aende aone daktari, alafu wakae chini waombe Mungu. Maybe kama kuna mtu alikosea aombe msamaha, ajitakaze, and hiyo ingine ibaki ni kuomba Mungu. Guys, sometimes back I have been sick na nilipona. Niwahi kuwa mgonjwa, as in nakaa naona kweli sitawahi pona, but here I am, niko sawa, hata nilisahau. Ugonjwa unapata mtu umekaa na ugonjwa for years and years and years na inakuja inaisha kabisa na unasahau kabisa. So guys, atapona, it's just prayer. Hiyo mambo ya West Pokot for me, siamini. Siamini hata kidogo, but acha tuone kama watampeleka ni sawa, tutakuwa tu hapa kuona how it will go. Yeah, that is it. Much love. Take care. Bye bye guys.